Fainali. Rising Stars wamedokeza kwamba wamerejea nyumbani na kapu zima la mafunzo.
I don't know if they are also behind this, because if you see now the quality of Uganda and their players, to me for sure they are overaged, they are experienced players, because you can't tell me that a player who is 18 years, he has played 3 Champions League, 3 CAF Champions League, playing against players who are just coming from high school, who are graduated from last year from under 17, playing against them. For sure it's not easy, but I hope maybe CECAFA will change their criteria of coming up with these teams, because sincerely speaking, Uganda, they were overage. I don't know if they'll change, but if maybe we need to improve football in our region, I think we just need to go with the right age during that tournament.
Opponent walikuwa wa tough. Kuna players wengine wameacha hadi kucheza Champions League waende wacheze hiyo tournament. Naweza sema ni players wa Uganda mostly walikuwa experience sana kutuliko, juu unaweza pata sisi maplayers wengine ndio ilikuwa first time yao, so that experience hawakuwa nayo.
Mbaazi zikikosa kuwa usingizia jua. Tutafute vijisababu, kama tulishindwa tulishindwa, tuweke mikakati kabambe kushamiri mashindano yajayo. Naam, tuende katika taarifa ya Gor Mahia, manake Gor Mahia pia walitoa kitanzi katika mchuano wa ufunguzi na APR na timu hiyo basi ya Gor Mahia imejiandaa vya kutosha kupambana na timu ya APR kutoka Rwanda kwenye mkondo wa pili wa mchuano wa kufuzu.